Naam, ni matumaini yangu umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Waziri wa uchukuzi nchini Tanzania Dr. Harrison Mwakyembe amesema kuwa serikali ya Tanzania kupitia wizara yake inalenga kutoa elimu ya kutosha kuhusu matumizi ya sehemu inapopita treni ili kuepusha madhara mbalimbali ikiwemo vifo vya watu ambavyo hutokea kwenye njia hizo ambazo Watanzania wengi bado wanazipuuzia. Kwa mujibu wa Dr. Mwakyembe, kusudio hilo linatokana na mikakati ya serikali ya kuanza zoezi la uboreshaji mkubwa wa usafiri wa treni unaotarajiwa kufanyika nchini na kukamilika kwa kipindi kisichozidi miaka 3 ijayo kuanzia sasa.
Gharama kubwa itatokea katika kujenga barabara kupita chini, mifugo ipite chini, binadamu kwenda, lakini inabidi na elimu pia ipitishwe kwamba jamani, sehemu ya reli sio sehemu ya kukaa kula pilau wakati pengine wa Ramadhani au umefurahi na sikukuu nataka ukakae kwenye reli. Maana sasa hivi ndio imekuwa utamaduni, reli ni sehemu ya mjini kutembelea, lakini ni sehemu hatari. Na hii ina maana ya kwamba tukishaingia kwenye standard gauge, na sasa hivi mnaona juhudi kubwa anazofanya Profesa Muhongo upande wa umeme, si ajabu tukahakikisha kwamba kila chombo tunachonunua, kila treni tunalonunua inakuwa na provision ya kuweka umeme.
Akizungumzia kero iliyopo katika kituo cha mabasi cha Ubungo kwa hivi sasa cha kukosekana kwa huduma muhimu huku zoezi la kuhamisha kituo likikawia, Dr. Harrison Mwakyembe amesema kuwa jambo hilo ni changamoto na ana kusudio la kuongea na mamlaka nyingine ili kuepusha kero hiyo.
Changamoto ambayo inawagusa sasa Watanzania wengi, na sasa hivi nachukua muda, mimi naona niachie hilo swala, nikae na wenzangu, ni kero. Nakubaliana nawe ni kero, na hata mimi mwenyewe sio ni msingi wa kulipa hiyo 200, lakini naomba nisitolee tamko hapa, nikae na wenzangu tujadiliane, ili hali ibadilike katika muda mfupi ujao. Mimi mwenyewe ningependa kujua tutamaliza lini hii kituo cha muda. Tunahitaji sasa kituo cha kudumu. Kwa hiyo mimi umenipa ni kama changamoto, naichukua na nakuhakikishia kwamba baada ya hapa wasaidizi wangu hapa hapa, katibu mkuu yupo hapa, mimi naomba tufanye mawasiliano na wenzetu wa ofisi ya waziri mkuu. Hebu tuliangalie swala sasa lisije likaulizwa tena.
Wakati huo huo, mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji nchini Tanzania NIT, Dr. Zakaria Nganilwa amesema kuwa wadau wa reli nchini kupitia katika mkutano wa First East African Railway Summit uliofanyika Kigoma mwezi Juni wameiomba serikali ya Tanzania kuunda chombo kimoja ambacho kitasimamia shughuli za reli nchini ili kuboresha sekta hiyo ambayo kwa sasa inasimamiwa na taasisi zaidi ya moja.
Kuna mgongano wa majukumu kwa maana ya ile institutional setup. Kwa mfano tuna RAHCO na TRL. Mgongano huu unakuta TRL ambaye anapaswa kuwa labda operator haoni, yani hamiliki treni kwa maana zile rolling stock, na wakati huo unakuta kwenye shughuli zake pia anatakiwa afanye shughuli za matengenezo ya reli, wakati ambao hizo shughuli zingeweza kufanywa na RAHCO. Sasa inatakiwa hiyo institutional setup kati ya RAHCO na TRL itazamwe vizuri.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wizara ya Maliasili na Utalii nchini Tanzania imesema kuwa kumekuwa na ongezeko la vitendo vya ujangili katika misitu ya hifadhi mbalimbali nchini, hali inayotishia baadhi ya wanyama maarufu kuwa katika hatari ya kutoweka. Wizara hiyo imetaja kuwa baadhi ya wanyama hao haswa ni tembo, ambao kumekuwa na mfululizo wa matukio ya kuuawa kwa wanyama hao kiasi cha kuifanya wizara hiyo kuja na mbinu mpya za kukabiliana na ujangili.
Wizara inajitahidi sana kupambana na uhalifu huu kulingana na rasilimali watu pamoja na fedha zilizopo. Kwa mfano, kwa mwaka huu wa fedha unaoishia 2012-2013 hadi kufikia Machi 2013, watuhumiwa 1215 walikamatwa kwa makosa mbalimbali wakiwa na jumla ya bunduki 85 na risasi 215 za aina mbalimbali. Hii ni moja ya mfano ambao tunaonyesha kwamba wizara inajitahidi sana kupambana na masuala ya uhalifu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo.
Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.